Mbali na hayo, mtazamaji, ni kwamba Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja ameongoza ujumbe wa maafisa wakuu wa polisi kuitembelea familia ya afisa wa polisi Samuel Kaetuai aliyefariki kwenye operesheni ya kiusalama nchini Haiti. Kanja amehakikishia familia kwamba serikali itahakikisha kuwa mwili wa marehemu umerejeshwa nchini na kuwa itagharamia mazishi hayo.
Na mwili wa marehemu afisa huyo ukitarajiwa nchini kati ya Jumanne na Alhamisi wiki ijayo. Afisa huyo aliyekuwa na umri wa miaka 26 ndiye wa kwanza kutoka Kenya kuripotiwa kuuawa katika operesheni hiyo ya kimataifa ya usalama nchini Haiti.
Wenzetu wakapata jeraha hapo, wakakimbizwa hospitali. Akiwa hospitalini huko ndipo tuliweza kumpoteza.
Amefariki katika line of duty and serving the country, and therefore is an hero, and he will be placed in a special place in this country.
Proud of him. We are proud of him because he was a young man and ready to serve this country or elsewhere, and he has just done that. To the family, tunasema poleni sana. Kwa majirani tunasema pole sana. Tutasimama na hii family kama serikali, kama kikosi ya polisi.